Hatimaye serikali ya Urusi imeruhusu kusambaza tena nishati ya gesi katika nchi za bara la Ulaya kupitia bomba lake kubwa la Gazprom baada ya kupewa onyo la kuzuiliwa kusambaza nishati ya gesi katika nchi hizo. Hapo jana Tume ya Ulaya ilizitaka nchi za umoja huo kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15 katika kipindi cha miezi 7 ijayo endapo serikali ya Urusi itazima usambazaji huo. Kadhalika, mwaka jana serikali ya Urusi ilitoa asilimia 40 kwa umoja huo. Miaka miwili nyuma, serikali ya Ujerumani ilikuwa ni mwagizaji mkubwa wa gesi kutoka Urusi, na sasa serikali hiyo inataka kupunguza utegemezi huo kwa asilimia 55 hadi 30 na kupanga kuacha kabisa kuagiza gesi hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameondoa hofu viongozi wa Umoja wa Ulaya na kusema kuwa kampuni ya Gazprom itaendelea kuheshimu makubaliano ya kimkataba. Usambazaji huo ulianza mapema leo, lakini uwezo wa bomba hilo unatoa asilimia 40 tu kulingana na uwezo wake. Katikati ya mwezi Juni mwaka huu, kampuni ya usambazaji wa gesi Gazprom nchini Urusi ilishindwa kusambaza gesi katika nchi za Umoja wa Ulaya, huku ikilaumu vikali kampuni ya Siemens kutoka Ujerumani kuchelewesha kurejesha vifaa ambavyo waliazima kuvitumia. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.